Mara nyingi amesema yuko tayari kuungana na sisi. Sheikh Othman Michael, tafadhali sana sogea mbele inshallah uweze kutufikishia ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukadiria katika siku ya leo. Tunaomba protocol izingatiwe, wanawake wakae upande wa kulia, wanaume upande wa kushoto. Sheikh, nakuomba usogee mbele, utasimama kwa sababu bado kijana kidogo, utasimama, utanuia radhi. Tunaomba tuwe makini, tumsikilize Sheikh lipi analo tufikishia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa ba'd. Enyi ndugu hadhirin, kina baba na kina mama pia, la kwanza na la mwanzo tunamshukuru sana yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa sisi ni Waislamu. Pili, tunashukuru kwa kutujalia yeye sisi kuwa ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitumie maneno ya ulama ubulagha wa fusaha wakisema, airuni azanan saghiyan wa quluban khashia. Dakika chache kabisa mniazime masikio sikivu na nyoyo zingativu, nisimulie ndoa. Kwa haya nitakayoyasema, yule ambaye ameoa zamani atapata faida au ameolewa zamani, na yule ambaye ameolewa sasa au jana au ameoa atapata faida, na hata yule ambaye yupo katika makaribisho ya kuikaribisha ndoa yake na kujiandaa atapata faida. Mlooana na mloolewa na wengine na miaka 20, miaka 30 mumeingia ndani ya ndoa, na hapa tumejumuika kwa sababu ya ndoa. Nani anaweza akaniambia ndoa ni kitu gani? Ukisema ndoa, ndoa ni nini? Na hapo pengine una miaka 20, usifurahia waliokaa hapa tu peke yao. Ndoa ni nini? Kila mmoja awaze, awazue, nimeingia kwenye ndoa mwaka 15, 20. Hasa ndoa ni nini? Na kama hujui ndoa ni nini, ulioa vipi? Na kama hujui ndoa ni nini, uliolewa vipi? Mara nyingi tukienda madukani kununua vitu, iwe simu, iwe gari, iwe kitu chengine, pembeni kuna instruction, kuna catalog, kuna irshadat, kuna mwongozo. Ina maana kile kitu ukipata mwongozo wake, kama ni TV utaitumia sahihi, lakini kama hujui mwongozo utaunguza, utaharibu. Na leo sisi tumeacha ile asili ya kufundwa na kupewa mafundisho. Wanawake hawajui asilia yao na wanaume, na hatimaye leo ndoa zetu zimekuwa ndoa za mwendo kasi. Walioingia katika harusi, Mwenyezi Mungu akudumisheni katika harusi zenu na hatimaye katika ndoa zenu. Tukisema Kiswahili, wacha tuache Kizungu au Kiarabu. Tukisema Kiswahili, Ndoa basi hiya ibaratun an nutqin bi arba ahrufin, ni sentence yenye silabi nne. Kusema ndoa kuna N, kuna D, kuna O na kuna A. Na wataalamu wa Kiswahili wakazinyambulisha hizi, wakasema hiyo N ya mwanzo ndo hii ndoa. Sasa ndoa ina taratibu zake, ina sunna zake, ina fardhi zake, ina nguzo zake, ina sheria zake. Hii ndoa hii. Na hizi yajibu an tawaffuruha likulli muslimin wa muslimatin, lazima kila mmoja aingie kwenye koleji hii kwanza. Na bahati nzuri elimu ya ndoa wala haihitaji elimu ya chuo ukawa university, wala haihitaji maneno mengi. Ndoa inahitaji timing tu, na hizi timing zikikosekana ndo unaona ndoa leo zinakuwa zinaitwa ndoa za mwendo kasi. Tunamjua sisi kungwi ni mtu anazungumza sana mambo ya ndoa, anawafunda watu, na shekhe pia ni mtu ambaye anatoa nasaha, na mimi nimeitwa kama shekhe. Siku niliona daladala imeandikwa nyuma, shekhe kawa kungwi na ndoa imevunjika. Sasa je, wewe usiokuwa kungwi itakuwaje ndoa yako? Kwa hiyo ndoa isipofuatwa taratibu zake, herufi ya pili inayokuja mbeleni ni herufi D, inaingia doa, inaingia kasoro, inaingia mapungufu. Na alama ya mapungufu ni kile kitendo cha kuanza kudaiana talaka na kuambia niache, nitakuacha, ni kuanza kupigana. Alama ya mapungufu ni vikao na suluhu haziishi. Leo nina wiki nzima sikuzungumza naye, leo nimeenda sijui wapi, atanikoma, mpaka watu wanagongwa na magari barabarani kwa mawazo. Hii ndoa imeingia mapungufu, imeingia doa. Ikiingia D doa, herufi inayofuatia ni herufi O. Hii herufi O inakuambia huyu siye, oa mwingine, au kwa mwanamke huyu siye, olewa sehemu nyingine tena, huyu atakusaidia kitu gani? Ndio pale watu wanaanza nipe talaka yangu. Na hiyo talaka ikianza kutajwa, haitizami hao wana watoto wadogo ndani ya ndoa, haitizami huyu ni mjamzito, talaka inatingishika. Na naweza nikasema pengine waliokuja leo kwenye harusi hii tayari kuna watu wamedaiana talaka, au kuna mtu tayari kashaandikiwa talaka. Kweli baada ya kuingia herufi O, mtu atatoka atakwenda kuolewa au atakwenda kuoa, na pengine akienda kuoa akaingia pabaya zaidi, au akaenda kuoa akaingia pabaya kuliko pamwanzo. Ndio maana unasikia baadhi ya watu hawataki tena kuolewa au hawataki tena kuoa. Mimi tena na wanaume siwezi hata siku moja. Wanandoa mliokuwepo hapa, kabla sijaitaja herufi ya mwisho ya A, ishini na tabia ya ulimi pamoja na meno. Ulimi ni mlaini sana, lakini meno ni jabbar, meno ni magumu, meno ni makorofi. Ulimi umejua kusoma tabia za meno. Ulimi saa nyingine unaenda sehemu ya meno, umeona ulimi nikijitenga na meno kuna vitu unahitaji. Meno ni mwanamke. Mwanamke vile alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, sikilizeni maneno haya. Mwanaume ni mgumu sana kusamehe, mgumu kweli kweli, lakini mashallah mwepesi sana kusahau. Mume amfumanie mke wake, hii ndoa ina kazi sana kuendelea. Ni kweli si kweli? Ni mgumu sana kusamehe, lakini mwepesi kusahau. Anaweza akafanya kazi pahala na mtu alimchukulia zamani mke wake, wala hayazungumzi.
Lakini mwanamke mwepesi sana kusamehe. Takukuta na meseji ya kwanza, ya pili, atakusamehe, atakufumania, atatukanwa na wanawake zako, atasamehe, atasusa, atakwenda mpaka kwao. Baadaye utamwambia mimi nitakuja, nitapigia magoti mpaka wadogo zako. Mwisho kabisa anarudi anasema nimerudi kwa ajili ya watu, atasamehe. Lakini mgumu sana kusahau mwanamke. Ni sawa si sawa? Mwanamke hasahau, kwa sababu maji yake ya uzazi ni ya njano, alafu mepesi yapo hapa kifuani, akiliweka jambo halitoki. Sasa maumbile ya mwanamke Mwenyezi Mungu alivyomuumba, hata awe mwema vipi, mwanamke ana siku zake na siku nyingine si zake, lakini mwanaume siku zote ni zake. Sasa mwanamke akiwa kwenye siku zake, automatically ana tabia ya kuonesha ule ujinajike wake, hata awe mwema, hata awe na mashungi, hata awe ni mstaarabu kiasi gani, ana tabia ya kuonesha ule udhaifu wake. Ndo pale Mtume wetu Muhammad akatuambia, zikilengwa siku za period, mwanamke ameumbwa ubavu wake umepinda. Ukiendelea kuuacha unazidi kupia kwa nguvu, unauvunja. Maana ya kuuvunja kumpa talaka. Sasa meno ndo mwanamke, ulimi mlaini ndo mwanaume. Sasa ulimi ukasoma tabia za meno kwamba mimi mwanaume siwezi kuishi bila ya mwanamke. Sisi wanaume hatuwezi kuishi bila nyie. Hii dunia mnavyoiona, Mwenyezi Mungu ameiumba hii ni kwa ajili ya wanaume, na akaona kuna kitu kimepungua, ili mwanaume kichwa chake kipoe, lazima ampate mwanamke. Tukija katika saikolojia, saikolojia inasema kwa siku moja mwanaume anawaza kukutana na mwanamke kwa siku mara 5 mpaka mara 7. Kwa siku mara 5 mpaka mara 7. Ili halina mjadala. Lakini mwanamke sivyo. Mwanamke tena kipindi maalum anawaza kukutana na mwanaume kwa mwezi mara 3 mpaka mara 5, mwezi mzima kabisa. Hiki kitu hakimshughulishi hiki hata kidogo. Ndio maana wanaume wakekewa wao ndo waoe na wao watunze wanawake na wao wapate mahari. Sasa mwanaume ili akae vizuri na mwanamke asome tabia za ulimi. Ulimi umefanyaje? Ulimi unaenda eneo la meno. Waswahili wanasema kugombana na mtu ni kutaka. Ulimi ukiona meno anakuja kwenye kiti chake hang'ang'anii. Meno anaingia kwenye siku zake, manake anakuja vibaya, atakuwa kisirani. Haraka haraka utakuta ulimi unajiondosha, unakaa mbali ulimi. Lakini ulimi ukijifanya unajua, utagongwa na meno, hautobaki salama. Japokuwa kwa udhaifu wa wanawake, kwa udhaifu wanawake wana udhaifu. Ndio maana Mtume asema istaghfirna watasaddaqna, wamama muwe na tabia ya kutoa sana sadaka na kumtaka msamaha Allah, kwa sababu mbili. Sababu ya mwanzo, tukfirna al-ashira wala tuaddina al-farida, ile faradhi za kidini hamkamilishi sawasawa kwa mapungufu yenu. Mara nyingine huswali kwa sababu si msafi, hapo tuache. Tukfirna al-ashira, hamshukuru zile harakati, zile juhudi za waume zenu. Haya ni mapungufu yenu makubwa sana. Sasa mara moja moja ulimi unakimbia sehemu ya meno, lakini mara moja moja meno yanaufuata ulimi bila sababu. Na ulimi ukija kugongwa na meno, ulimi hautii nia ya kulipiza kisasi, unazidi kujiweka mbali. Maisha yanakatika, wanapokea zawadi, wanazaa watoto, lakini asili ya mwanamke ni mtu ana mapungufu mengi, lazima huyu mwanamke avumiliwe. Sasa ili kumvumilia mwanamke, kuna mambo matatu tu nitahitimisha nayo, na haya mambo Kina mama, ondokeni mukaambie wenza wenu na bibi harusi na bwana harusi, mtachukua maneno haya matatu tu. Lakini kabla ya maneno hayo, jambo la mwanzo nimesema mwanaume ni mgumu sana kusamehe, mwepesi kusahau. Kina mama, hivi sasa mabwana mnawapenda, hata itokee vipi, usije ukacheza na hisia za mumeo. Mume ana hisia mbili au ana sifa mbili, na Allah anazo sifa mbili hizi. Sifa ya mwanzo ya mwanaume ya ghar, ana wivu sana mwanaume. Yaani nyie mnaona mna wivu, sisi tuna wivu. Mtu anaweza akapita pahala akamwona mkewe kakaa na ustadhi kama mimi na kilemba, lakini ni mkewe amesimama na ustadhi, akipita huku anaona mbona wanaongea hawamalizi, wanasema nini? Pengine akajipitisha, na ustadhi, hivi hali tukusaidie nini ya akhi? Hataki kumsaidia chochote, anamuonesha niko mwenyewe, siko mbali, anajiintroduce. Kitu cha pili, mwanaume hapendi kushirikishwa, na ndio maana wanaume wengi hawataki kula mifupa ya mwenziwe. Utamkuta mwanaume akimpata mwanamke anamuuliza, ushawahi kulala na mwanaume? Kwa hiyo usije ukajiharibia ukasema unaniacha leo kesho naolewa. Mwanaume anayeoa mjane huyu ana imani kweli kweli, tena mtizame sana. Hataki kushirikishwa. Kisima cha mfalme mwingine hachoti. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, hakikisha mume awe ni wako peke yako, mtunzie amana yako. Lakini nikasema mwanamke ni mwepesi sana kusamehe, lakini ni mgumu sana kusahau. Usilimbikize visa. Unajua mabwana, namuomba Mungu kwanza nisiongee sana, semeni amen, kwa sababu mimi ni mzungumzaji. Mwanamke na mwanaume wakitongozana, hao walivyoanza kufuatiliana, upendo wa mwanaume ulianza 100%, lakini upendo wa mwanamke ulianza 0%, sifuri. Alikuwa hapendi, ndio maana mara nyingine alikuwa hataki. Lakini wakianza kuishi kila kukicha, upendo wa mwanamke unaongezeka, unakwenda juu mpaka 100%, na upendo wa mwanaume unaanza kushuka. Wa baba, hivi sasa ulichati sana na mtoto wa watu, maneno mazuri mpaka unamvuruga. Kishaingia ndani hiyo hiyo ndoa hiyo, anakutumia meseji kidabao nyingi zinatiririka, we moja tu, okay, busy kidogo. Wanaume wana mlango wa kuingilia, japokuwa na mimi ni mwanaume, lakini huwa hawanaga mlango wa kutokea, hawasemagi. Sasa upendo wa mwanaume ni upendo madhubuti, una nguvu sana. Umeitwa ni upendo uliochomelewa chuma cha drill. Lakini upendo wa mwanaume ni kama tepu iliyobandikwa tu. Mwanamke kilichomtoa kwao ni mapenzi tu. Sasa huyu keshapenda, kila siku unamjeruhi, unamletea majanga. Sasa tuepuke haya yafuatayo. Mwanamke ana njaa tatu. Mwanamke ana njaa tatu, na ninaomba nikomee katika njaa hizo tatu. Njaa zenyewe kitaalamu zinaitwa LCC. Hebu tusemeni LCC. Hizo ndo njaa za wanawake. Na ukisikia mtu anaitwa kidume, amejua kuzilisha hizo njaa. Unajua mtu akiwa na njaa pamoja na kiu atakiwa ale, na asipopata chakula kwa wakati anaweza akapita hata sehemu msibani, ambiwa karibu, ah, bwana nimeshiba, karibu, haya wacha tu nikae, akala sehemu isokuwa sahihi. Na mwanaume yoyote ambaye mke wake hakumlisha hizi njaa, huyu mwanamke atatafuta sehemu za kwenda kula hizi njaa, ndo pale ndoa inavunjika. LCC, njaa ya mwanzo, mwanamke anahitaji true love, hubban jamma, mapenzi ya kweli. Na hapa kupenda sio kupenda penda. Idha qila laka mal hub, ukiulizwa we mwana baba, kweli wife anataka mapenzi ya kweli, we unampenda mkeo, utasema naam, Unampenda pendaje? Kupenda si maneno, vitendo vinazungumza kwa sauti kuliko maneno. Sasa kupenda kuna mbegu zake, kupenda kuna mali ghafi zake. Mali ya kwanza au mbegu ya mwanzo ya kupenda inaitwa ifrighil wakti, ni kumpa wakati mwanamke. Kumpenda mwanamke, jambo la mwanzo ni kumpa time, ni kumpa wakati. Wababa sisi hatuna muda na wake zetu. Natoka asubuhi 11 unarudi saa 4 za usiku, umetoka kutafuta riziki. Na ukirudi hiyo usiku, si haijambo kaa naye, la, kijiwe cha kahawa, kwenye mpira, na ukirudi nyumbani unaanza kuchati FB, Facebook. Ndoa za namna hii wanawake wamezichoka na wamezichukia, na huyo mwanamke atakuchukia kweli kweli. Mwanamke kwa siku, mwanaume anazungumza maneno 6,000 kwa siku kisaikolojia, lakini mwanamke kwa siku anazungumza maneno 20,000, na katika hayo maneno hakuna point, kuna porojo, umbea, mipasho kidogo. Na wanaume wengi hawataki kusikia porojo porojo za wake zao, wanataka point. Lakini mwanaume bora ni yule anayetoa muda kusikiliza porojo za mke wake. Kama hupo tayari kutoa muda kusikiliza porojo zake, wenzio watakuwa tayari kutoa muda kusikiliza porojo zake, hata iwe ndani ya daladala, iwe kazini, na watamchukua kwa ulaini kabisa. Sisi kina baba tukikutana na wake zetu, tunavyotoa spams, huwa akili yetu inabaki salama, tunatoa sumu. Lakini wanawake kitaalamu sumu zao zinatoka, wataalamu wanasema, kwa kuzungumza sana na kusikilizwa sana. Lazima mwanamke ampate mtu atakayemsikiliza sana na atakayemzungumzisha, kwa sababu asipopata time ya kuongea na mtu, wanasema hata zile periodi zake, kalenda zake mwanamke zina uwezo mkubwa kubadilika. Pili, anaweza kuwa kisirani akaanza kumchukia mtu bila sababu, kisha mnaanza kusingizia majini ya watu, asema huyo mke wangu ana majini mahaba, majibu yake siyaelewi elewi, kumbe hukumpa muda wa kumsikiliza. Kwa hiyo kila mmoja atoe muda kwa ajili ya mke wake, na hii ni ibada. Mwanamke ukimpa muda ukatoka naye out, anajisikia fahari akiulizwa na wenziwe, shoga yangu huyo nani? Ambia kwani huyu humjui ndio mume wangu baba fulani? Ah, ndio huyo. Anasikia raha sana mwanamke. Tatizo la wanaume sisi, kuna kitu kinaitwa responsibility. Kuhudumikia na kupenda ni vitu viwili tofauti. Anawezekana mwanamke analalamika, mume wangu hanipendi, kwa sababu mpe tu muda, na hapo wametulia, kwa sababu ndio sehemu yao hapo. Mpaka useme mwanamke anamshangaa, mimi sikupendi. Angalia huyu mwanamke nimemjengea nyumba, wewe unahudumikia hata watoto. Inawezekana asoma international school, lakini baba hatupendi sisi. Wapi muda? Yuko mama mmoja Kenya, ana umri wa miaka takriban, watoto mainjinia wako nje. Yule mama wanampa kila kitu, naye ana pesa, akaja kuolewa na mtoto wa miaka 23. Tena huyo alomuoa watoto wake wakozani wakubwa kuliko yeye. Watoto walisema ama hichi kiama, mama umetuaibisha. La mwanzo umekosa nini mpaka unaolewa na mtoto kama haka? Tunaweza tukakaita kababa, hii aibu ya kiama hii. Umekosa nini? Angalia jibu la mama, asema nimekosa upendo. Umeona hii tofauti? Wao wanajua, anasema nimekosa pesa, nimekosa kula. Hawa wanawake hawa wanachotafuta furaha. Wewe unapiga kelele, mimi nakulisha na kuvisha, kwao alikuwa hali, alikuwa hanywi. Alichofuata hapo ni upendo. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili kwa haraka ambalo anahitaji mwanamke baada ya kumpa muda, LCC, kitu cha pili kinaitwa care, kumjali mwanamke. Ndeza, utamuuliza hicho kitenge umepata wapi? Utakuta wanawake wamejipendezesha, hawajapendezeshwa.
Mwanamke mnunulie hata kisidilia cha 500, mpelekee, mwambie shika hii. Ile anaipiga picha anaonesha dada zake, angalia baba fulani kaniletea hii, wao mume wangu kaninunulia hii. Kitu kidogo tu hichi. Mwanamke atoke barabarani, hiyo sketi yako nyekundu imekolea rangi, umenunua wapi? Ambia hii kaninunulia mume wangu. Hata yule anayeuliza anaona hasani, hawa hatusemi. Lakini ukimwona mwanamke ana simu, basi maskini ni jukumu lake yeye mwenyewe. Hizi ni hatari za hali ya juu kabisa. La mwisho nsilimalizie hilo. La mwisho nsilimalizie niseme vitu viwili. Kwa hiyo hawa ni wake zenu, Mwenyezi Mungu akujalieni. Nyinyi mna haki zenu, nao wana haki kwenu. Kitu cha msimu sana au cha muhimu sana, muishi kwa kuaminiana. Muishi kwa kuaminiana. Ndoa zinavunjika kwa sababu watu hawaaminiani. Wivu umevuka mipaka. Watu wanaizihaki simu. Kama mkeo anafanya kazi, unamkodishia bodaboda amfuatilie. Kuna baadhi ya watu mke wake akirudi kazini anamvamia mlangoni pale, subiri kabla hujaingia ndani, kabla hujaoga twende nikakukague huko ulikotoka. Huyo hatokupenda maisha. Lazima uweke distance ya kumwamini. Lakini sehemu ya mwisho ya tatu, ujitahidi kujua mapungufu yako, ujue madhaifu ya mwenzio upate kumstiri. Kama hakusoma isiwe ndo kiroja mtaani. Mke wangu hajaenda hata darasa, hajui hata kupika, hizi ni aibu zake, mstiri sana, mfiche sana. Lakini la pili, wewe mwenyewe utambue mapungufu yako, hakuna alokamilika. Kuoana ni kama kutia mkono gizani ubahatishe. Unaweza ukadondokea katika ndoa mwenzio na mapungufu fulani. Sasa yale mapungufu yako maybe, we mwanamke, Mungu amekujalia unatokwa na hali ya uchafu sana, haya ni maradhi. Unatoka jasho sana, si sifa ya mwanamke. Haya mapungufu ukiyajua, mwenza wako ayajue, lakini ujitahidi kuyadhibiti ili umsaidie yeye kukubeba. Baada ya kusema hayo, naomba haya yatoshe. Pale ambapo tumekwazana katika nasaha, labda zimewakuwa kali, tusameheane. Lakini kubwa zaidi, Mwenyezi Mungu awadumishe katika ndoa yao inshallah, wavumiliane, na vile vile ni wausie wasisahau kusubscribe katika channel ya Sheikh Othman Michael Online TV. Kuna nasaha nyingi sana za ndoa, jifunzeni wadogo zangu. Mingi kutizameni nyinyi wadogo zangu, na mumependeza, mpendeze inshallah mpaka mzikane. Wajazakumullahu khairan ala husni samaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.